Waziri, ulituelekeza sisi wananchi na viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba Dar es Salaam inakesha masaa 24. Lakini ukatuelekeza kwa nini usiku hatuendi kuangalia huduma zinazotolewa kwenye baadhi ya taasisi. Na sisi na wenzangu hawa, Mheshimiwa Waziri, tumeanza agizo lako kwa kutembea kwenye mahospitali, kwenye mashule, kwenye miradi ya barabara, kwa sababu tunajua hii miradi ya barabara isipojengwa kwa masaa 24 itafika mvua zitanyesha, barabara zitapitika, foleni zitakuwa kubwa na miradi itabadilika kuwa ni white elephant. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, yale maelekezo yako yote tumeamua kuacha magodoro, kuacha mablanketi, kuacha viyoyozi, tutembee usiku na mchana kwa Watanzania hawa ili miradi unayoisimamia chini ya wizara yako iweze kuisha kwa wakati. Na sisi jambo la mwisho, Mheshimiwa Waziri, mimi na katibu tawala wa mkoa, RS mkoa, wakuu wa wilaya, madasi na wakurugenzi, wakuu wa idara, tumesema hatutaki kumuona kiongozi hata mmoja anayesimama kutunishana misuli na kiongozi mwenzake. Tunatamani kuitengeneza Dar es Salaam yenye viongozi wanaoheshimiana, wanyenyekevu, wenye nidhamu na wanaoheshimu watu. Na hiyo ndio spirit yako Mheshimiwa Waziri unayotuelekeza sisi twende kuwatumikia Watanzania hawa. Na tutakuthibitishia hii miradi inayosainiwa leo na wakandarasi watakaopata hizi kandarasi. Na mimi bahati nzuri na knowledge kidogo ya mabarabara haya. Haki ya Mungu Mheshimiwa Waziri, atakaye sinzia atakiona cha moto.
Tunakwenda kutekeleza mradi huu wa DMDP phase ya pili ambao sasa utakwenda kutekelezwa katika halmashauri zote tano za mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana ya Ubungo, Kigamboni, Ilala, Temeke pamoja na Kinondoni. Katika mradi huu tunatarajia kujenga zaidi ya kilomita 250 za lami za barabara kwa kiwango cha lami. Lakini pia tunakwenda kujenga mifereji mikubwa ya maji yenye urefu wa kilomita 90. Na tunakwenda pia kujenga masoko 18. Lakini katika hili Mheshimiwa Waziri, tunayo historia ya masoko ambayo tuliyajenga kwenye mradi wa DMDP awamu ya kwanza. Kwa sasa hivi approach yetu itakuwa ni tofauti. Tutakwenda kuendeleza yale masoko ambayo tayari yanafanya kazi ili kuepuka changamoto ambayo ilijitokeza wakati wa mradi wa DMDP awamu ya kwanza. Na mradi huu utagusa kata zote 72 za mkoa wa Dar es Salaam, na tunatarajia watu wasiopungua milioni 4 watanufaika na mradi huu. Mradi huu ni wa mkopo kutoka Benki ya Dunia, mkopo wa masharti nafuu ambayo ni dola milioni 38 sawa na trilioni 1.182. Lakini katika hizi kuna dola milioni 53 ambazo ni ruzuku kutoka serikali ya Uholanzi ambayo ni sawa na bilioni 143. Mradi huu Mheshimiwa Waziri ulianza mwezi Mei mwaka 2024 na unatarajia kutekelezwa kwa muda wa miaka 6.